Sikuja kwa ajili ya kukupotezea muda, ila nahitaji kujua jambo moja. Hivi hukuwahi kunipenda?
Hilo ndio jibu.
Hasa kwa nini ulitumia neno nakupenda kuni approach wakati unajua kabisa hukuwahi kunipenda?
Sidhani kama kuna ubaya kutumia neno hilo, kwa sababu ndio neno pekee ambalo limezoeleka kufikisha hisia za mtu fulani kwa mtu fulani. Yaani mwanamke anaweza kumwambia mwanaume anampenda, na hata mwanaume pia anaweza kumwambia mwanamke anampenda. Vanilla, samahani sana. I'm so sorry.
Kwa magumu sana.
Hapana, maisha siyo magumu kama tu utakuwa na Pocket Broker ndani ya simu yako ya mkononi. Pocket Broker? Yes, ni Pocket Broker. Pocket Broker inakuwezesha kubashiri popote pale utakapokuwa. Unachotakiwa kuwa nacho ni simu yako ya mkononi au kipakatalishi, na unaweza shinda bonasi hadi 100% kwa kutumia USD 5 tu. Tufundishe na sisi.
Anza kucheza leo Pocket Broker kwa kubashiri bei za hisa ili uweze kupata faida na kuongeza furaha yako.
Wapi hujaelewa kuhusu Pocket Broker? Jiunge leo na Pocket Broker kwa kubonyeza linki iliyopo katika maelezo
Kwa kutumia promo code KAKOSO2024 na uweze kupata bonus
hadi ya 100%. Ni rahisi mno na ada ni sifuri.
Samahani dadangu. Hivi wewe ni mwenyeji wa hichi kijiji?
Hapana. Nimekuja kumsalimia kakaangu.
Nilitaka kushangaa. Yaani wewe unaishi hapa alafu nisikufahamu. Anyway, mimi naitwa Chibu. Wengi wanapenda kuniita Chibu and Some Boy au Smart Madevu. Nisingependa nitumie maneno mengi sana kujielezea, kama vile niko ofisi za NIDA. Kiukweli mimi nahitaji kuwa kwenye mahusiano. Na nahitaji kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye sitokuwa na malengo nayo yote yale. Na nikikuangalia naona kabisa wewe unanifaa.
Okay. Kwa hiyo unahitaji tuchezeane. Kwa maana hiyo watoto wa mjini wanasema tunapotezeana muda, si ndio?
Haswa, kumbe umenielewa eh? Vizuri sana. Unajua nikianza kusema eti kwamba nakupenda sana, mara nitakuoa, nataka tuzae watoto, nitakuwa nakudanganya tu. Kwa sababu sina mpango wowote ule wa kuwa kwenye mahusiano na mwanamke kwa muda mrefu.
Oh, haina shida. Mimi nadhani kwa kuwa tumeonana leo, ingekuwa ni vizuri tupeane mawasiliano ili siku nyingine tupate muda wa kuongea vizuri zaidi.
So doctor, you are very smart and I like that. Samahani, nikusevu nani huko?
Naitwa Mwasi. Karibu.
Amani dadangu, najua Chibu amekutongoza na inavyoelekea umemkubalia hadi kumpa namba. Kuwa naye makini sana.
Makini? Makini kivipi?
Chibu ni aina ya mwanaume ambaye anacheza sana na hisia za wanawake. Hakupendi, atakuchezea na akuache ukilia.
Ni hilo tu.
Unaona ni dogo?
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Katika maisha yangu yote sijawahi kukutana na mwanaume mkweli kama Chibu. Kwa hiyo kuhusu ananipenda au anipende, hilo wewe halikuhusu. Sidhani kama lina nafasi kwako.
Bwana Chibu, nimepokea taarifa zako kutoka kwa Vanilla kwamba umemthibitishia ulikuwa naye kwa niaba ya kujistarehesha na umeamua kuachana naye. Hizi taarifa zina ukweli?
Ndiyo, ni kweli. Japo nimeshangaa sana kwa nini amekuja kukuelezea wewe, hali ya kuwa nilishamwambia ukweli wote.
Unawezaje kumweleza ukweli ambaye unaamini utamuuma, tena ukweli ambaye wanawake wengi hawako tayari kuusikiliza?
Hiyo ndio shida ya wanawake, na sijui kwa nini masikio ya wanawake wengi sana ni mepesi kuamini uongo kuliko ukweli.
Bwana Chibu, kwani palikuwa hakuna njia nyingine ya kuweza kumwelezea mpaka umwelezee nia yako?
Kwa nini mdanganye? Mimi nadhani ukweli ni bora sana kuliko uongo, na kama ningemdanganya basi ningetengeneza sababu ambazo baadaye zingenihitaji nijielezee zaidi.
Ni sawa, ila umekosea sana, tena umekosea sana. Unajua wanawake wengi huwa wanaamini ukweli ndo uongo na uongo ndo ukweli. Hivyo ulipaswa kwenda nao hivyo hivyo wanavyoamini.
Hilo nalijua, na ndiyo maana mimi sitaki kwenda vile wao wanavyoamini. Mimi nataka kwenda nao kiukweli. Wale watakaonielewa na wanielewe, na watakaoniona sio.
Yamekuwa magumu sana.
Hapana, maisha siyo magumu kama tu utakuwa na Pocket Broker ndani ya simu yako ya mkononi. Pocket Broker? Yes, ni Pocket Broker. Pocket Broker inakuwezesha kubashiri popote pale utakapokuwa. Unachotakiwa kuwa nacho ni simu yako ya mkononi au kipakatalishi, na unaweza shinda bonasi hadi 100% kwa kutumia USD 5 tu. Tufundishe na sisi.
Anza kucheza leo Pocket Broker kwa kubashiri bei za hisa ili uweze kupata faida na kuongeza furaha yako.
Wapi hujaelewa kuhusu Pocket Broker? Jiunge leo na Pocket Broker kwa kubonyeza linki iliyopo katika maelezo
Kwa kutumia promo code KAKOSO2024 na uweze kupata bonus.
hadi ya 100%. Ni rahisi mno na ada ni sifuri.
Mambo
Safi, habari.
safi. Samani, naitwa Kakoso. Kama hautojali naomba dakika 5 tu kunisikiliza.
Karibu.
Asante. Kiukweli ni muda mrefu sana nimekuwa nikiishi bila bahati, hasa kwenye mahusiano. Lakini naamini kupitia wewe leo nitakuwa mtu mwenye bahati.
Unamaanisha nini?
Hakika una kila sifa ya kuwa mke wa mtu. Kama hautojali, naomba niwe miongoni mwa wanaume waliozaliwa kwa niaba ya kudumisha furaha yako. Naomba niwe mwanaume wako.
Oh, asante. Lakini pia nikupongeze kwa kujua kuyapangilia maneno yako vizuri sana. Inaonekana uko smart sana. Kiukweli wewe ni zaidi ya mwanaume.
Oh, ila kawaida. Lakini pia asante kwa kuweza kuliona hilo.
Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Hapana. Nimetokea mjini.
Nitaka nishangae. Mwanamke mrembo kama wewe utoke kwenye kijiji kidogo na cha kishamba kama hichi, sio rahisi.
Kawaida tu mbona. Lakini naomba nisikupotezee muda wako. Maana muda sio mrefu tumetoka kutongozwa na mwanaume kama wewe. Na nahisi nitaingia naye kwenye mahusiano. Hivyo utakuwa umechelewa. Sorry.
Karibu.
Asante. Hivi Vanilla, wewe unapenda sana kudanganywa eh?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nimetoka kukwambia ni kwa sababu gani nilikuwa kwenye mahusiano na wewe. Na ule ndio ukweli. Lakini hutaki kabisa kukubaliana na huo ukweli. Na badala yake umetoka hapa ukaenda kulalamika kwa Kakoso. Ulitaka mimi nifanyaje?
Mimi sijalalamika, ila nimeeleza vile ambavyo najisikia moyoni mwangu. Hivi unafikiri ni rahisi mwanamke yoyote kuupokea ule ukweli ambao umeniambia?
Basi mimi naomba iwe hivyo, kwa sababu ule ndio ukweli. Lakini kama hutaki kukubaliana na ukweli, naomba kuanzia leo ujifunze kukubaliana na ukweli.
Chibu, kwa hiyo unanikataa kwa sababu ya huyo mwasi?
Nilivyoona umechelewa kurudi, nikajua umepotea. Mpaka nikaanza kujuta kwa nini nimekuagiza gengeni angali wewe ni mgeni.
Hapana kaka. Nawezaje kupotea kwenye mji mdogo kama huu? Nilikuwa tu nazurura hapa na pale niweze kujua mji vizuri. Lakini siwezi kupotea kirahisi hivyo.
Nahisi ujio wako utanisaidia vitu vingi sana hapa nyumbani. Au upo siku mbili tatu kisha unaondoka?
Nipo sana. Labda unifukuze wewe.
Ah, na kufukuzaje tena? Kuna kaka anaweza kumchoka mdogo wake? Ah, sawa, mimi nakwenda porini kidogo kwa ajili ya kuchanja chanja kuni.
Sawa kaka. Acha na mimi nikakuandalia chakula kakaangu.
Sawa.
Aya.
Dada, samahani, unijui sikujui. Naomba uniachie Chibu wangu. Nampenda kuliko unavyotaka kumpotezea muda wake. Na yeye ananipenda vile vile.
Chibu, kilichosemwa kina ukweli? Na ni kweli unampenda?
Hello, ebane, call me Super Genius Director Kakoso. Niko hapa kwa niaba ya kutoa shukrani na pongezi za dhati kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kazi zangu hasa kwenye YouTube channel ya Director Kakoso, kuanzia behind the scene, series mpaka zile full movie ambazo nilizokufanya zamani. Natoa shukrani zangu za dhati kabisa na za upendo kwa sababu bila nyinyi nisingekuwa Kakoso, bila nyinyi kazi zangu zisingekuwa hapa. Ombi langu ni moja tu. Ombi langu ni moja tu kwa washabiki wangu wa ukweli. Mara nyingi nimekuwa nikitoa kazi na watu mnaangalia, lakini ni wachache sana ambao wamenisapoti kwenye kusubscribe channel yangu. Sasa wewe ambaye ni shabiki wangu wa nguvu, wewe shabiki wa Super Genius Director Kakoso, hakikisha kila ninapoachia kazi uwe unaipata kwa wakati. Nini unatakiwa kufanya? Bonyeza hilo neno subscribe. Hivi unawezaje kunisapoti kuangalia clip ya dakika 15 na kuendelea, alafu unashindwa kutumia dakika moja tu kusubscribe channel yangu? Unajua nini faida ya kusubscribe? Kwanza unanipa nguvu ya kuendelea kufanya vitu vizuri. Naamini kuanzia leo wewe ambaye unafuatilia channel yangu utasubscribe channel ya Super Genius Director Kakoso. Unasubiri nini? Twende kazi.
Unajua maisha yamekuwa magumu sana.
Hapana, maisha siyo magumu kama tu utakuwa na Pocket Broker ndani ya simu yako ya mkononi. Pocket Broker? Yes, ni Pocket Broker. Pocket Broker inakuwezesha kubashiri popote pale utakapokuwa. Unachotakiwa kuwa nacho ni simu yako ya mkononi au kipakatalishi, na unaweza shinda bonasi hadi 100% kwa kutumia USD 5 tu. Tufundishe na sisi.
Anza kucheza leo Pocket Broker kwa kubashiri bei za hisa ili uweze kupata faida na kuongeza furaha yako.
Wapi hujaelewa kuhusu Pocket Broker? Jiunge leo na Pocket Broker kwa kubonyeza linki iliyopo katika maelezo
Kwa kutumia promo code KAKOSO2024 na uweze kupata bonus.
hadi ya 100%. Ni rahisi mno na ada ni sifuri.